Naam, karibu tena mtazamaji na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naam, tukisonga mbele kwenye taarifa hizi ni kwamba washikadau kwenye sekta ya elimu wamezidi kuipa serikali kongole kwa mtaala wa CBC. Walimu wamezidi kutoa mafunzo wanayopokea ya CBC katika eneo la Gravity baada ya kongamano la walimu eneo hilo wa kupewa mafunzo ya jinsi ya kuhakikisha wanafunzi wanaelewa somo hilo. Vilevile wakuu wa eneo hilo la Gravity wameelezea matumaini yao kuwa mafunzo haya yatazidi kusaidia mtaala wa CBC.
We have been here for the last 4 days. In fact, we are doing the retooling of teachers, and the climax has been to come here and do the practical part of it. So the Catholic Church has also geared towards the implementation of the CBC, and that is why we are here to do the retooling of the grade 8 teachers.
Wakati huu wa likizo refu ya Disemba ni jambo la kufurahisha zaidi, kwa sababu inaonyesha ya kwamba watu wengi au walimu wengi wale walio katika shule za kibinafsi au za kanisa, ili mwaka unapofika mwaka wa 2024 walimu wao wametayarishwa kuweza kusaidia watoto katika aidha gredi la 7, la 8 na kadhalika.
Sisi kama walimu tumeweza kunufaika kwa kiwango kikubwa na kipana mno, na ni ukweli kuwa ukilinganisha mtaala huu wa umilisi na mtaala wa 844 kuna utofauti mkubwa sana. Hasa utakuta ya kwamba wanafunzi wanahusishwa pakubwa katika kutekeleza na kujiwasilisha katika vipaji vyao.
The 844 system was about employment, but this CBC system is about self-employment, not only employment. And with this, we have learned a lot, knowing that our learners that we have in our schools, they are going to be able to work on their own, get more experience, and engage in more activities.
Wakenya wameonywa kuwa waangalifu wakati wa kununua ardhi humu nchini ili wasiji